Heshima ya mama. Umeenda hospitali, dawa zenye umepewa wakasema lazima ukunywe kama umefanya nini, umekula.
Kama mzazi wetu, kama
Sisi ndio hawa tumeshika kwa mfuko zetu tumekupatia, si tumekununulia.
Eh.
Na kwa nini sasa inafika hapo unaanza kutupima akili?
Nimefanya vizuri sikatai, lakini hata nikifikiria tu na hivi na kichwa yangu siwezi nikamwambia mahali naweza pata list ama namba yake siwezi nikakumbuka.
Na sasa mimi nikuulize tu vizuri na siko ubaya. Pole pole tu, mimi hata sina maneno na wewe. Umesema vizuri huwezi kumbuka na huwezi fanya nini. Na wakati ulikuwa unatuambia, na saizi hata ndio ulikuwa unaumia. Wakati ulikuwa unatuambia tupeleke hospitali, ulieleza vizuri ukasema nipelekeni hospitali na hata tukienda tutakuwa tuna
Ati ametusaidia. Unaweza saidia ofisa wewe?
Wao watu wanasaidia wakati anatuleta mpaka kwa setup.
Wewe ni mabusu.
Ni kama hiyo hata huyu jamaa ni kama eh?
Sasa msinimalize. Si muli promise hamtanimaliza.
Wewe ni kama hata wewe ni kama hata wewe uko kwa umeingia sana kwa hii mix wewe.
Wewe ni mabusu. Wewe ni mshukiwa. Alafu nasema tumesaidia ofisa.
Huyu jamaa hata sina maneno ya kuongea na wewe.
Eh?
Ofisa, unisaidie tu na hii kitu nimalizie huyu jamaa. Unisaidie nimalizie hii jamaa.
Kijana, nakuuliza
Eh?
Wacha nikwambie nani, nisikize.
Tafadhali nipatie nimalizie hii jamaa.
We, wacha nikwambie, wacha kucheza na mimi, unasikia?
Eh?
Wacha kucheza na mimi. Unanisikia? Usifikirie mimi niko hapa kwa mchezo, acha nikwambie. Na wewe unaona chenye kinafanyika hapa, nitakuangusha nikuacha hapa chini sasa hivi.
ofisa.
Yes sir.
Ati anasema ametusaidia. Wewe unaweza saidia ofisa?
Hapa hakuna kazi ametusaidia. Wewe unasaidia wakati wengine wanatekwa nyara. Hiyo ni kutusaidia kweli?
Hiyo ni kutusaidia.
Eh?
Ama ndio unapeana?
Ama hii ilikuwa bado kwa mpango?
Hiyo ni setup yako.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Hello?
We Samaritan.
Yes. Sasa nikuuliza, kwani makosa yao ni gani? Ni nini wamefanya? Juu mimi nilikuwa nimetuma tu mtu wa kamera.
Nakwambia nimekuelezea hivi, mimi nilikukataza wachana na hii mambo ya mission ya leo, uliniambia nikakwambia vizuri. Kwa leo mimi naona operation niko nayo sihitaji mambo ya kamera. Si nilikuwa nimekuambia hivyo asubuhi.
Ai. Kwani kuna makosa gani? Makosa ni gani?
Samaritan, nisikize nikwambie, nilikuelezea vizuri wachana na mambo ya kamera. Na nilikwambia vizuri, wewe ukaniambia utaona vile utafanya.
Okay, Godi, unajua watu ongea ofisa, mimi nakurespect sana. Na respect kazi yako na respect chenye unafanya. Unaona? Hatujawahi kuwa na shida yoyote ya kufanya kazi.
Leta hiyo jamaa hapa.
Na
Sasa imekuwaje simu unanigombanisha na juzi hiyo siku zingine zote hujai niambia that shida?
Kaa hapa. Ala. Nita make sure utatoa huyo bosi yako wewe.
Kwani kuna shida gani? Kuna nini?
Unaona ile maneno yanatufanyikia hapa?
Samaritan, mimi venye nakuelezea hivi, kijana yako Marcus hayuko hapa. Kijana yako Marcus amechukuliwa. Na saa hizi tumekuwa na kazi nyingine kubwa sana. Kijana yako Marcus hayuko hapa.
Hayuko hapo unamaanisha nini ukisema hayuko hapo?
Mimi nakuelezea kijana Marcus amechukuliwa na watu ambao hatujui ni wagani. Kumekuwa na shooter hapa, kijana amekuja hapa, namkataza, namwambia wachana na mambo ya kurekodi. Nimemwambia tuko mahali penye ni dangerous. Jamaa ameng'ang'ana kunifuata. Ninamuelezea vizuri nifuate karibu, mimi usinipee kazi ngumu.
Ofisa, mimi nimekuwa hao watu wakuja wafanya kazi tu na nyinyi na hawafuate masharti yenye nyinyi mnawapatia. Hiyo ndio inakuanga rule ya kazi. Na kwa nimewaambia wakiambiwa si rekodi, wafai kurekodi. Wakiambiwa rekodi ile, warekodi. So ukirudi ukiniambia tena Marcus hapatikani, yuko hapo, wako wapi? Na mimi nilimtuma.
Nakwambia ndio mimi nakuelezea venye nakuelezea ukweli kwamba Marcus hayuko hapa.
Hapa mahali hii imekuwa ni very dangerous.
Marcus amechukuliwa na vijana hapa hivi wametoka na ni pikipiki wamepanda wameenda.
Ninaona huyu mtu tunafaa tukue karibu na yeye sana.
Mimi nikiwa huko ndani kumekuwa na shootout hapa ndani, kumekuwa na shida kubwa.
Kwa sababu unaona hapa tumekuwa na shootouts, Marcus ndio hiyo all of a sudden.
Nimeambia Marcus kutoka wakati ule, nikaambia Marcus wachana kunifuata.
Hata nimeshindwa hao majangili tuna track pande ya chini, kumbe wanatuzubaisha side ya chini.
Nimeelezea Marcus vizuri, si ati kunifuata. Nikamwambia Marcus nifuate karibu, wacha kubaki nyuma.
Haya.
Nimeambia Marcus mara ya kwanza akanifuata.
Hao wengine wakati wameenda side ya chini, mimi na proceed side
Nikamwelezea
Okay, ofisa, pole pole, nataka kuelewa.
ya juu. Au wamekuja wakateka Marcus nyara.
Marcus alikuja kazi.
Marcus amekuja vizuri na huyu kijana wa kamera vizuri, Jesse wamekuja vizuri. Nikawaambia hapa venye mimi naona hata vitu zingine msirekodi. Nikawaambia mahali tumefika hata ni bora tu uache. Nikawaambia wakae karibu na mimi kwa sababu wakibaki nyuma ninaona kukiwa na dangerous na kunaweza fanyika kitu. Kidogo kidogo tu kumekuwa na movement hapa. Nikaambia maofisa wenye kuko wateke cover na hiyo side nyingine, sababu tumesikia kuna movement hapa ndani. Marcus nimemwambia vizuri, Marcus wachana na mambo ya kurekodi. Hapa sioni kama panafaa kurekodi.
Nikaelezea vizuri akaniambia ni sawa. Mimi nimeendelea kung'ang'ana, nafikiria Marcus amenifuata nyuma kidogo, nasikia sauti zinapiga huko juu. Naangalia hivi juu watu wanakimbizana. Kwenda kuangalia naona pikipiki imetoka, ni Marcus kutoka, ninaona ni yeye. Kitu nimepata ni kofia peke yake kwa barabara. Simu imeenda mteja.
Na ofisa, mimi nataka kujua nyinyi mko wapi saa hii tukiongea? Mko wapi? Nyinyi mko wapi?
Nani mahali penye niko hata mimi niko mahali mbali sana. Mahali penye si tuko kwa msitu mwingine.
Si mngeniambia ndio nijue, ama hiyo kitu isharipoti. Unajua si hiyo ni kitu yenye inafaa ichukuliwe hatua mara moja.
Na ndio nakwambia wacha sasa ni kunipigia kelele ama mimi nakuelezea, na ndio mimi nakuelezea kama ni kuongea nakuelezea Marcus saizi hayuko, ametoka.
Na tujue venye tunaweza
Na mimi nilikuelezea vizuri, makosa inaanza na wewe mwenyewe. Nilikuambia vizuri nani, leo sihitaji watu kunifuata mahali naenda. Si nilikuwa nimekwambia hivyo mapema asubuhi kama ulisikia vizuri.
Wewe.
Godfrey, oh, mimi nakuheshimu tu venye nimekwambia.
Huyo jamaa yako huyo ako wapi?
Hata tuache hiyo mambo ingine yote.
Eh?
Hakuna siku yoyote yenye ushainiambia ati utaki mtu na nakutumia mtu.
Huyo madamu yako ako wapi huyo madam?
Mimi niliwaelekeza, mimi nikawaonyesha mpaka kwake.
Unaona? Tulirudi huku tukaongea, ukaniambia Samaritan kwenye tunaenda ni vizuri mkuje mfanye coverage.
Wewe tulia.
Si ulirudi ukanipigia simu ukaniambia hivyo Godi?
Samaritan, mimi niongee na wewe nikakwambia kitu kama hiyo mimi? Mimi nikakwambia.
Uliniambia nini? Si uliniambia kama wanataka wanaweza kuja, wanaweza fuata mission yenye tunafanya, lakini tutawaambia chenye wanafaa kuwa wakirekod. That is what you told me. Me God is J go against your will. Wewe mwenyewe naendanga kulingana na ile mambo ambayo umeniambia nafaa kuwa nikifanya. Ni kweli. Na ukiniambia mimi nisikuje, mimi sikujangi. Ukiniambia watu wangu wakuje, wakujangi. Leo uliniambia wanaweza kuja, lakini nitawaambia kile kitu yenye wanafaa kuwa wakirekod. Maka si mtu mjinga ama Jesse si mtu mjinga akikuja hapo na wewe umemkataza.
Sasa kwa hivyo nikuulize wewe Samaritan, kwa hivyo kama hao si wajinga mimi ndio mjinga, si ndio? Hivyo ndio unamaanisha?
Mimi sijasema hivyo.
Na ni nini unajaribu kuongea? Unaongea nini yenye unaongea hapo? Unaongea kitu gani? Nimekuelezea vizuri, nimeambia kijana yako huyo Marcus, nikamwambia vizuri mahali penye tuko hapa ni dangerous.
Nimesema mbaya.
Na nikamwambia vizuri nifuate karibu na mimi. Sitaki kubakisha mtu nyuma kwa sababu hapo kuna mambo ilikuwa inaendelea. Nimemwelezea vizuri, kumekuwa na maofisa wengine hapa, nimewaambia kila mtu atake cover kila mahali. Nikamwambia jamaa, wacheni kurekodi hapa mahali si safe. Nimeambia nani akaniambia mara ya kwanza sawa. Mimi nikajua kwamba ni mtu mzima amesikia. Mimi nimeendelea kufanya kazi yangu, ninakuja na shangaa nasikia kelele kiko huku juu. Hata sijui alitoka saa ngapi akakuja huku juu. Sijajua alitoka saa ngapi penye alikuwa.
Ofisa, ungefanya hivi. Wakati walifika pale, kama wewe ulikuwa unaona hakuna kazi yao yenye wanafaa kufanya, ungewaambia warudi nyumbani. Hivyo tu ndio ungewaambia wafanye. Warudi tu nyumbani. Hivyo tu ndio ungefanya. Badala ya kunipigia simu unigombanishe juu tumekuwa tukifanya mission na kujai kuwa na shida yote. Kutoka mimi niseme sitakufuatanga, ukasema unataka kuwork na Marcus na unataka kujanga na JC mtu wangu wa kamera. Tujai kuwa na mambo ya kugombana. Bahati mbaya hufanyika, sio mimi nimefanya. Kama kuna kitu yote imefanyika mbaya, ni tufuatilie tujue solution inafaa kukua hii ama inafaa kukua ile. Si kugombana kwa simu. Juu hata tukigombana tutasaidia nini? Mimi sijui chenye kinaendelea. Wewe unaniambia Marcus amekuja amechukuliwa na watu wa pikipiki. Mimi si kukua hapo. Mimi nafaa kuwa nikisaidiaje? Si tunafaa tushikane, si wenyewe tujue venye tutasaidiana, tujue amepelekwa wapi ama nini imemfanyikia. Sababu sio mimi niko hapo, mimi hata sijui mko wapi. Ungeniambia nikuje nijue tutafuatana kwa hii njia na ile ingine. That is the way vitu zinafanyangwa.
Najua, wacha nikwambie Samaritan, na mimi siku zote nimeishi kuwaambia, na hata unakumbuka wakati ule mwingine. Sasa saizi mimi nashindwa tutasaidiana aje? Mimi sasa niko na kazi nyingine, tumefuata mtu, tumekuja huku ndani mahali kwa msitu, ndio hiyo tunang'ang'ana na Lizi na mambo zingine, sasa tena ingine inatokea. Sasa mimi nitakigawa aje kufanya hii kazi kabisa?
Afisa, mimi nakurespect.
Wewe fanya hivi nani Samaritan, fanya hivi. Unanisikia?
Nakusikiza.
Fanya hivi, wewe fanya hivi, kuja police station saa hizi tujue venye tunafanya. Mimi hiyo ndio naweza kukuambia. Wewe kuja police station tafadhali.
Niende police station yote ama nikuje police station yenye unakuanga wewe?
Wewe tu unajua police station na kwanga ni nini wewe shida wewe unaenda police station nyingine aje?
Ndio hiyo sasa, hivyo ndio nataka tu kujua, nikuje police station yako.
Na si ukuja police station yangu.
Unajua wakati kitu kimefanyika unafaa ujue ile njia yenye unafaa ufuate. Mimi umeniambia police station, wacha nikuje police station badala ya kugombana.
Na sasa ukisema police station yenye nakuanga ama ingine, unaenda police station nyingine.
Mimi sitaki kugombana juu sikukua na simu yake inaingia.
Nikuulize nani, mtu akisha kidnapiwa simu inaingianga, wewe unaniuliza maswali gani?
Ai, ni sawa, wacha nikuje police station. Wacha nikuje police station. Jesus Christ. We? Hii ni mambo gani yake?
Sasa tunafanya aje?
Hapa afande.
Itabidi sasa huyu hii sasa mission unajua ni kuchanganyikiwa imeleta sasa confusion.
Yes sir. Yes sir, ni kweli sir.
Sababu sasa venye unaona saa hizi lazima tushughulike tujue tunafanya namna gani.
Yes sir.
Sababu sasa tukiendelea kutafuta huyu na huyu tena amepotea, sasa unaona ni kesi nyingine.
Ni ukweli sir. Ni ukweli sir.
Hii ni kesi nyingine kubwa sana na ni kesi ambayo hatuwezi wezana nayo kama hatutaifuatilia venye.
Eh, ni ukweli sir.
Sababu unajua huyu kijana, huyu Samaritan nilimuelezea vizuri.
Yes.
Na nikamwambia hata nashangaa akiniambia ati asubuhi mimi nilimwambia sijui ati atume vijana rekodi. Nilimuelezea vizuri na anajuanga vizuri. Mahali penye nina sipendi mambo kama hiyo.
Yes sir.
Mimi nimeambia kijana vizuri pale. Wao wakati umekuwa kujuna haya mabusi nilikuwa na yeye pale chini. Nani wewe ulikuwa hapo nikisema. Nimeambia kijana vizuri wacha kukaa nyuma, tufuate mimi mahali kama hapa najua.
Yes sir.
Nikamwambia vizuri nifuate karibu, hata nimwambie wacha kurekodi kwa sababu nilijua hapa tu akiendelea kung'ang'ana na mambo ya kurekodi anaweza patwa na mtu huko nyuma.
Yes sir.
Nimemuelezea vizuri akaniambia sawa. Mimi wakati tunang'ang'ana naonyesha huyu jamaa walikuwa wanaongea pale chini.
Yes sir.
Ninasikia naona hata kuona mbio. Wakati mimi nashangaa Marcus mwenyewe ametoka aje mpaka akakuja akafika ndiye akakuwa kwa hii barabara.
Yes sir.
Unajua wakati tumeambia hawa wasikue mbali na sisi eh? Niliona Marcus ni kama wamerudi juu na huyu kijana wa kamera ni kama wamerudi juu. Ni kama aliogopa.
Yes.
Unaona, wakati amesikia hizo shootouts ameogopa sana. Marcus nikaona amerudi juu. Mimi akili yangu iko kwa majangili. Ndio ndiposa nimeona all of a sudden watu tukiwa mbali, watu wamekuja. Wamekuja hao vijana hata sijui ni majangili kabisa.
So unaona hii afande, hii kazi imekuwa tena ngumu.
Kazi ni ngumu sana.
Hii kazi imekuwa ngumu tena.
Unajua madam ndiye akuja tuteremshe hivi chini, alikuwa anajua kitu anapiga. Na ukikumbuka ile siku yenye alikuwa kwa ile apartment pale, kuna huyu jamaa soja huyu alikuja akasimama tu na simu hivi pale, kwanza aliongea immediately venye alirudi hivi nani alitoka.
Yes sir, ni ukweli.
Unaona? Kumaanisha kuna kitu alikuwa anapanga.
Ulikuwa umepanga.
Saa hizi venye tumekuja tumemfuata mpaka hapa. Amekuja kama ameteremka, kuteremka amekuja amedisappear hivi na jamaa anatoka, kunatokea na kitu kama hivyo. Yeye ni kitu amekuwa amepanga hii mazingira, kila kitu alikuwa anajua.
Ulikuwa umepanga. Afande, ulikuwa umepanga kile kitu hapo. Afande, wewe unaonaje hapa?
Sasa
Vile kazi imekuwa.
najaribu nione kama nitatafuta nitaona Marcus hata angalau simu yake ikuwe on.
Lakini simu yake ni mteja.
Simu yake ni mteja.
Simu ya Marcus ni mteja. Hata mimi nimejaribu kupigia simu saa hii inaniambia mteja.
Wewe amka hapo chini, amka haraka.
Amka chap chap. Hii kazi yote ndio umetuleta. Unaanguka unaenda wapi? Nenda mbele.
Wewe unajua unaacha nikwambie, nitakuacha hapa ndani na usifikirie kama na mchezo na wewe hapa. Wewe, nataka uongee, usijifanye ati kama wewe ni innocent hapa, ama unafikiria kama sisi tujui mambo yako yenye unafanya. Wewe unaona kama tuna mchezo na wewe hapa? Nataka nikuulize wewe, kuna kila kitu unajua wewe vizuri sana, lakini wewe unataka kujifanya hata hujajua huyu jamaa alikuwa hapa. Kwa hivyo hivyo ndio mambo mmepanga, si ndio?
Mimi sikuwa najua kama ako hapa. Lakini afisa niliwasaidia, nikawaambia huyu jamaa anafanana wale watu ambao Liz hutumia. Niliwaambia tu vizuri. Na mnaona chenye imetokea saizi.
Huyu jamaa
Mimi nimewasaidia, nimewaonyesha
umetusaidia kufanya nini?
Umesaidia nani?
Wakati unasema kusaidia unaongea nini?
kwa Liz.
Umetusaidia kufanya nini?
Nimewaonyesha kwa Liz.
Kutusaidia umetusaidia kufanya nini?
Nimewasaidia, nimewaambia huyu kijana anafanana hawa watu ambao wanatumika na Liz. Mpaka nimewaonyesha alama yake kwa mkono.
Wewe kijana nikuulize, umetusaidia nini?
Sio mtu hata asioni maana ya kutusaidia. Malizia yeye hapa.
Hii mtu malizia hapa twende. Ati ametusaidia. Unaweza saidia ofisa wewe?
Wao watu wanasaidia wakati anatuleta mpaka kwa setup.
Wewe ni mabusu.
Ni kama hiyo hata huyu jamaa ni kama eh?
Sasa msinimalize. Si muli promise hamtanimaliza?
Wewe ni kama hata wewe ni kama hata wewe uko kwa umeingia sana kwa hii mix wewe.
Wewe ni mabusu. Wewe ni mshukiwa. Alafu nasema tumesaidia ofisa.
Huyu jamaa hata sina maneno ya kuongea na wewe.
Eh?
Ofisa, unisaidie tu na hii kitu nimalizie huyu jamaa. Unisaidie nimalizie hii jamaa.
Kijana, nakuuliza
Eh?
Wacha nikwambie nani?
Tafadhali nipatie nimalizie hii jamaa.
Nisikize. We, wacha nikwambie.
Eh?
Wacha kucheza na mimi, unasikia? Wacha kucheza na mimi. Unanisikia? Usifikirie mimi niko hapa kwa mchezo, acha nikwambie. Na wewe unaona chenye kinafanyika hapa, nitakuangusha nikuacha hapa chini sasa hivi.
ofisa.
Yes sir.
Ati anasema ametusaidia. Wewe unaweza saidia ofisa?
Hapa hakuna kazi ametusaidia. Wewe unasaidia wakati wengine wanatekwa nyara. Hiyo ni kutusaidia kweli?
Hiyo ni kutusaidia.
Eh?
Ama ndio unapeana?
Ama hii ilikuwa bado kwa mpango?
Hiyo ni setup yako.
Hapana, hapana.
Ndio maana tumefuata Liz eh? Akabadilisha gari. Tukamfuata yeye mpaka tumeona amechange, amebadilisha pikipiki, amechukua pikipiki.
Ameingia kwa msitu.
Eri hata huyu madam eri tungegonga yeye na gari.
Na wewe unasema tumetusaidia. Unaweza saidia ofisa?
Tungegonga naye na gari tumalizie yeye huko.
Kwani ofisa yule kitu anafanya? Alafu unasema tunasaidia ofisa, unasaidia ofisa?
Na sita unasikia? Sipotezi chance nyingine ya
Wewe ni
Afisa,
kumaliza huyu mama.
mshukiwa.
mliniahidi.
Unasikia? Sipotezi either ni kugonga na gari
Mliniahidi.
Nani alikuahidi?
ama ni kupiga risasi, lazima nimalize huyu mama.
Nani alikuahidi? Huyu Liz tumempata.
Nyinyi ndio mliniahidi nikiwaonyesha Liz hamtaniua. Sasa tena mnasema siwasaidii.
Eh. Wewe mshukiwa mabusu nakuuliza nani alikuahidi wewe? Nani alikuahidi wewe? Alafu sasa unasema tumetusaidia.
Si ni nyinyi maafisa?
Kuna kitu umesaidia hapa? Wewe?
Mambo yako imekuwa ngumu.
Yeah. Hebu ongea ukweli na mimi, wacha nikwambie, nimechoka sana kucheza na wewe. Unasikia? Nataka useme ukweli yako. Kama useme ukweli mimi nakumaliza. Wacha nikwambie ukweli sasa.
Angalia officer venye hapa anaumia na baridi. Angalia venye hapa officer anashikwa na hii na juu yenyu nyinyi majangili. Eh? Tumechoka na nyinyi. Disi bana, malizia huyu mtu tusoa tuende sisi.
Sio bwana, malizia, Amalize saa hii.
Achia hapa. Amalize saa hii tuache huyu mtu hapa.
Si
Wewe utaongea ukweli ama utazidi kutuongelesha hapa?
Utaongea ukweli.
Nitasema ukweli.
Utaongea ukweli?
Malizia ama nimalizie mimi?
Nitasema ukweli.
Ambao ongea ukweli nani? Mimi unajua mimi si mtu wa kucheza na wewe.
Malizia ama nimalizie?
Wewe unaona kama mimi nataka kucheza na wewe nani?
Malize hii mtu.
Wewe unaona mimi
Nitasema ukweli.
Maliza.
nataka kucheza na wewe? Wewe unajua
Malize hii mtu.
Nitasema ukweli.
unachezea nani? Unajua unachezea nani?
Malize hii mtu.
Nitasema ukweli
Ah, nakuuliza unajua unachezea nani?
Toka hapo, toka hapo tumwambie. Toka hapo.
Unajua mwenye unachezea?
Malize hii mtu.
Maliza.
Wewe kijana toka hapa, toka na hizo kamera zako hapa, toka kabisa hapa, toka hapa. Toka enda kabisa huko.
Toa, asipake mali yetu hapo damu. Toa hiyo.
Wewe utaniambia ukweli ama utazidi kuchezea mimi?
Sasa nitakwambia ukweli.
Utasema ukweli?
Nitasema ukweli.
Sema haraka ukweli. Sema ukweli. Hiyo mikono umeinua, umesurrender, sema ukweli.
Ongea ukweli wako kama unaongea ukweli, wacha kuleta mchezo.
Sasa kusema ukweli, huyu jamaa anafanyia Liz kazi.
Na kwa nini masaa yote umeshinda hapa unatusumbua? Kwa nini masaa yote unazidi kutukuchezea? Anafanyia kazi masaa yote unajaribu kutuchezea hapa ndio unaniambia sasa anafanyia hizi kazi.
Afisa, niliogopa, nilijua ako mpaka na hao watu wengine. Nilijua labda washapanga na hao watu wengine. Na bado hata hawa lazima labda walikuwa wametumwa waniue. Unaona walituona tukikuja na nyinyi kwa msituni. Na niliwaambia Liz akigundua ya kwamba niko na nyinyi ataniua. Kwa hivyo niligundua ya kwamba lazima huyu kijana ametumwa na Liz aniue.
We, twendeni tupeleke hii jamaa huko ama tuache.
Hata labda si Marcus wanataka, ni mimi wanatafuta.
Twende, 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 twende.
Twende ongee vitu kienda. Naambiwa tu.
Tembea nani, wacha ujinga.
Twende.
Naambiwa utembee na unaongea vitu zako hapa. Nini hapo unaongea? Eh?
Harakisha nani kasia. Ala, tutashinda hapa hii ujinga.
Wewe officer.
Yes.
Hii kijana ni mkora ya.
Wewe ni mkora, si ni wewe wenye tu unaona vitu tu zenye anafanya hapa.
Ni mkora. Huyu ni mkora officer. Ile vitu wanafanya hapa na Liz. Hata najua uliongea kwa simu na Liz. We afande.
Sasa
Hii kijana sema ukweli. Na utatembea hapo mbele. Unarudishwa remand wewe.
Love that you show me. I cannot take it for granted. Love